Penzi ni kama mtoto mdogo, najua akianguka ataumia. Penzi ni kama mtoto mdogo, utamwachia kijiti ama kisu acheze nacho, unaona ataumia. Kwa hivyo penzi ni hivyo. Ukiwa na penzi, mtu mmependana naye, kwanza mwangalie huu ni mwanaume aina gani, ni wa kujituma, jambo la kwanza. Nikiingia kwake atazidisha kujituma ndio tuendelee, ama atakaa tu awe ni mtu wa kukaa. Na kama ni mwanaume atajiuliza, huu mtoto wa kike nimempenda, nikimwambia nimpende leo hii atatulia kama mtoto wa kike, aache ule ukike, awe mama mlezi, awe mama wa kunilinda na kulinda nyumba yetu. Ukifikia kitu kama hapo sasa, ushamjua mtu vile alivyo, kupendana hakutakuwa na ile nimekuacha. Na jambo lingine kama litatokea pia iwe nitakuacha, lazima utakaa urudi nyuma na yeye na atakusikiza, kwa sababu pale mbele wewe ulimchukua ukamlea. Kwa hivyo unajua vile unavyombeba anasikia raha, na unavyombeba vingine unamuumiza. Ni kama mtoto kimbeba kwa sababu hana mdomo wa kuzungumza, ndio penzi halina mdomo wa kuzungumza. Unavyombeba ni wewe mwenyewe utajua, nikimbeba huyu mtoto nikimweka hivi hata niponyoka hata anguka, ndivyo penzi vile nataka libebwe. Penzi ukilibeba vile inatakikana, nafikiri kutakuwa hakuna hii tunawachana. Jambo la kwanza kwa mtoto wa kike, ukitaka liwe penzi lile la thamani na kuheshimika na kuwa ni penzi ambalo siku moja utakuja kustukiziwa tu, sikutaki. Ni lazima umjue huyu mtoto wa kiume yuko vipi, anapenda nini, anakwenda vipi. Sio tu mtoto wa kiume unakutana leo naye kama wewe na hapa kamcha akimwona wewe I love you, na yule akwambia I love you,
Subutu.
Ani mfano nawe haupendwi.
asali asali tayari. Wacha mfano huyu namjua, nimemlea hapa Kudzacha, sinakwambia unawabeba kwanza ndio ujue vile utakwenda nao. Kwa hivyo unatakana umpime. Huyu leo ameniambia I love you, hii I love you atoka kwenye moyo, hii I love you amekolea akatosheka na love love nyingi zile anapewa, oh daddy I chumi I love you. Ah. Ama ni mtu aina gani utamleta ambaye wewe umeamua kuingia kwa penzi, ni mtu aina gani nitakuwa naye? Ni mtu atanilea nikiwa mgonjwa, atanipenda nikizaa shepu ikipotea bado atanilea, hata niambia toka, hata niambia sikutaki, nikiacha kuvaa yale mawigi makubwa makubwa, kwa sababu sasa mimi nimejilea kimama kitofauti, mke wa ndoa, maisha yale nataka nibadilishe, ataniweza? Ama kila leo tu ataniona nipige miniskati aone miguu, na bado sasa twenda tukikua, penzi linatukuza, tunakuwa watu wazima. Tutakwenda kutembea kwa wazazi, tutakwenda kutembelea watoto, tutakwenda kwa nyumba nyingine. Nitabadilisha huu mwenendo, ambapo ukifata vile vitu penzi linataka, vile utalilea. Hakuna siku tu mtu ataamka akwambie sikutaki kwa siku moja. Amke tu asubuhi akwambie sikutaki, ni basi, na wewe ufunge virago utoke pale. Hamkuwa mmeangaliana, hamkuwa mmepimana kimapenzi, mlikuwa mwataka kujuana tu, wewe waitwa binti nani, mi naitwa binti Zainab na mimi naitwa Mr. Owen, tosha.